Umekuja wakati mgumu. Tatizo liko ndani kwangu mimi.
Kaka, unataka kuniambia tatizo hili lipo ndani kwako?
Ndio hivyo nakwambia.
Sasa kakaangu, sikiliza nikwambie. Kama tatizo hili lipo ndani kwako, fanya haraka sana ulitoe, kwa sababu unakumbuka kipindi kile lishawahi kutokea tatizo kama hili. Unakumbuka mwenzio alifanywa nini?
Sasa mambo ya watu wengine usitolee mifano kwetu sisi. Hili ni la kwetu, tatizo langu ni tatizo lako wewe. Eh? Sasa unanitolea mfano wa mtu mwingine tena?
Sawa, najua kakaangu, tatizo lako ndo langu. Kaka, usiwe mbishi, kwa sababu wenzio kipindi kile walichomewa nyumba moto, na wewe unataka nyumba yetu tuchome moto kwa sababu hiyo?
Labda tu nikwambie dada yangu, umetoka mjini kuja kupumzika. Wewe pumzika. Na wewe naona huna msaada na mimi juu ya hili. Hili la kwangu niachie mwenyewe.
Sawa kaka, ngoja mimi niandae hapa tukapike tule.
Wifi yako yupo anaweza.
Nimesemaje? Huu mzimu wako humu ndani mimi nataka utoe.
Wewe unafuata sana wewe.
Sasa mimi nakutafuta na nini?
Ila atoki humu ndani.
Nimekwambiaje? Nisikilize vizuri nikwambie. Nimetoka huko nilipotoka, nimekuja hapa kupumzika. Sio kusikiliza maneno ya mzimu wako humu ndani. Nimeshachoka. Upo? Shida nini? Ni kumbe wa nani?
Wa kwako anakuhusu.
Hasa kama nihusu, nisingekwambia umtoe humu ndani.
Sasa nasema hivi, mwanangu hapa haondoki na ndo kafika.
Wewe unamwona mtoto yule? Yule mtoto mzimu yule.
Ndio mtoto, ni mtoto.
Sasa angekuwa mtoto ungemfungia ndani huko. Kama mimi dadako, yule hapa atatoka.
Nitakuchapa makofi.
Kaka, kunipiga makofi huwezi, kunifanya chochote kile kakaangu huwezi.
Mimi naondoka, mtoto atoki.
Nimekwambiaje huyu mtoto humu ndani atatoka.